Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ahbab, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Inshallah tuzitumie dakika zetu zile tano kidogo sana, kiasi cha rakaa mbili hizo. Ndugu zangu, tulikuwa na hadithi ambayo inshallah angaa labda nisikamilishe, lakini hadithi ilikuwa ndefu. Ni ile hadithi ya Abi Huraira, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ambapo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Wa minha, katika hao watu saba, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, katika watu saba watakaofunikwa na kivuli cha Allah ni yule mtu aliyeitoa sadaka yake akaificha, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka ifike mahala sadaka iliyotolewa na mkono wa kulia kushotoni kusifahamu ni nini, yani kwa ule wingi, yani wa kuficha sadaka. Ahibati fillahi, sadaka kuficha ni kitu muhimu sana, lakini pia nitabainisha kuna wakati kudhihirisha nako kuna nafasi yake. Hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anazungumza hivi akiwa anajielekeza kwamba mtu atoe sadaka kwa kujificha. Sadaka, ndugu zangu, Mtume anasema sadaka sanai'u ma'ruf taqi masari'u su wasadaqatu tudfi'u ghadaba rabbi. Sahahu katika hadithi katika Sahihul Jami na katika Tabarani. Angalia, sema mtenda wema huepushwa na yaliyo mabaya, na sadaka ina nini? Inazima ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka inapunguza ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema in tubdu sadaqat fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Ikiwa mtaificha sadaka, ikiwa mtaidhihirisha sadaka ni vyema, hakuna tatizo. Na ikiwa mtaificha na mkawapa maskini na mahitaji, mafakiri, hiyo ni bora kwenu nyinyi sana. Sadaka asirru, kufanya siri katika sadaka afdalu min aljahar, ni bora kuliko kutoa nini kwa wazi. Illa idha kana hunaka maslaha, ila kutakapokuwa na maslaha ya kudhihirisha, la shaka wakati ule utakuwa ni wakati wake. Angalia walipokuja kabila la Mudhar, kabila la Mudhar lilikuwa limetoka nje ya Madina, nje kidogo ya Madina. Walikuja wakiwa na hali mbaya sana. Kwanza wenyewe nguo zao chakavu, hawana viatu, vumbi limewapiga, nywele chimchimu. Walipokuja Mtume akaambiwa na masahaba, kuna wageni wako msikitini. Akatoka kwa mama Aisha nyumbani kwake, akawaangalia, akarudi akajiandaa, akatoka akaja msikitini. Wakaswali, wakamaliza kuswali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasimama. Wale hawakupeleka request, maombi ya aina yote, wanataka chochote, lakini lisanu, Waarabu wanasema lisanul hali afsahu min lisani al-maqal, muonekano wa jambo ni tafsiri halisi kuliko kusema. Mtume akaona hawa wanahitaji kusaidiwa, akasimama kutokana na wakati, akatoa aya zile za kufanyaje, za kuhimiza kutoa. Akatoa, Rasulullah akasita, akaendelea kidogo. Sahaba mmoja akaona hapa Mtume anatutaka tutoe, akatoa alichonacho akakishikilia wazi wazi, akakipeleka mbele pale. Alipokipeleka masahaba wote wakaelewa kwamba kumbe tunatakiwa tutoe sadaka. Kwa hiyo kila mtu akawa anapeleka dhahiri dhahiri. Nini alisema Mtume baadaye? Asema man sanna sunatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama, yoyote atakayehuisha mwenendo mzuri ana malipo na malipo ya wale watakaofanya nyuma yake. Ina maana wale wote walioinuka baada ya yule bwana, yeye na yeye ana sehemu. Hapa kuna vitu viwili, kwamba kwanza kusiwe na fikra ya kuzuia sadaka msikitini, si sahihi. Yaani kama kuna mtu ana fikra msikitini kila mara kuna sadaka, sijui kuna kikapu, hapana. Ndio kimbilio la Waislamu ni msikitini. Jamaa ya Waislamu inaanzia msikitini. Miongoni mwa masharti Na faida za jamaa ni kusaidiana. Kwa hiyo kuja kusema kwamba kile kikapu ondoa na nini, hapana, isipokuwa imamu ataangalia al-ahamu fal-ahamu, hili linataka nisimame, hili hapana, hili tamshika fulani na fulani atafanya. Maslahi yanarudi nini? Imamu ndio atakayeangalia. Lakini isifike mahala imamu abeze eti kuna sadaka msikiti fulani haufai kuswalia. Wallahi mtakuwa mnafanya sio sahihi, kwa sababu jambo lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii haikufutwa. Hadithi hii imefutwa na hadithi gani? Na ni lini Mtume alisema ikifika mahala wasichangiwe watu msikitini? Si sahihi. Kwa hiyo hapa ndio mahala, na nzengo ya Uislamu iko wapi? Nzengo yetu ndio hii nzengo, kwa sababu nzengo si umoja, watu waliojikusanya, ndio maana yake, kwa ajili ya kuangalia kijamii na mambo mengine. Hii moja. Ya pili inaonyesha ndugu zangu, sadaka pana siri kubwa sana. Nikutoleeni mfano mmoja tuondoke. Mfano huu ni hai. Rafiki yangu mmoja ananihadisia, anasema hivi, yeye alikuwa na mama yake mdogo anaumwa na saratani. Saratani ni ugonjwa wa kensa, ilienea. Madaktari wote kila wakimpima wakamwambia, ah, we subiri tu, subiri tu hizo siku ziende. Akawa ana nyumba mbili. Ana nyumba ngapi? Mbili. Yule mama ikawa inakuja fikra, kwa nini mimi nisifanye sadaka? Nyumba moja ya kwangu, moja nitoe sadaka. Akashauri watoto wake. Watoto wake mara ya kwanza wakawa wazito kidogo, mara ya pili wakakubaliana, tumwache mama auze atoe sadaka. Asema mama yule alikaa akauza akatoa sadaka ile nyumba mpaka ikaisha kwa ajili ya Allah, huku akiweka nia, Mwenyezi Mungu na kuomba niondolee maradhi yangu. Haki hapa niliposimama, yule mama ni mzima. Na huyo mtu aliyenihadisia wengi mnamjua, lakini simsemi. Ukitaka njoo nikwambie namba yake umpigie. Yaani ni kisa maarufu. Na huyu mtu sasa hivi hana chembe ya saratani. Unasemaje ndugu zangu? Yaani sadaka ina siri ya ajabu. Ina siri ya ajabu sadaka. Inabadilisha mambo kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, katika sadaka tuwe hivi. Nakumbuka katika baadhi ya miji, na hii ikiwepo, kulikuwa na baadhi ya watu wazee wanahadithia baadhi ya watoto wao. Anasema mtu mzee alikuwa anaweza katoa na 100,000 na 200,000 asubuhi, akirudi jioni hata shilingi hana. Nini? Wahitaji. Kila akienda huyo, hamrudishi mtu. Yani watu walikuwa wanaishi maisha yanayofanana na wema waliotangulia. Yani hamrudishi mtu mpaka kuwe hakuna chochote. Akifanya hivi hakuna chochote, lakini anatoka mpaka watoto wanaambia basi wewe unatoka na kidogo, 100,000, 200,000, akirudi jioni hazipo. Ndugu zangu, wewe unatoa sadaka au ndio mara nyingine tukiambiwa tu tena na maneno juu, hii ni faida yako. Yaani wewe hukupaswa kuambia, ulipaswa wewe uulizie hivi maji bwana, mimi najua kama kuna mtu analipa au nini, bili yangu ya maji safarini yangu mimi, nipeni namba luku safarini yangu mimi, au mimi naweka miezi mitatu. Tunatakiwa tushindane, pana siri, maliza matatizo yako kupitia sadaka. Wallahi acheni, mimi na mifano mingi, lakini siwezi kuwachukulia leo. Zile dakika 5 naona zimeenda karibu 10, naomba mnisamehe, lakini sadaka, sadaka, fanya sadaka. Kuna wakati kama ni harambee inachangiwa, toka kwa lengo Mwenyezi Mungu, mimi natoa, watoe. Kwa sababu ukiinuka, kuna wakati, kwa mfano nimeinuka mimi ni Sheikh Hamza, mimi nikienda kutoa pale hatoka. Sheikh Bashir kaka yangu huyu hatoka. Hapana, dai mwenzetu ametoa. Na wafanyabiashara ni hivyo hivyo. Fulani, mbona ni wa kawaida tu, ile amount aliyopeleka ni aina gani? Hapana, na mimi naenda. Sio riaa. Fastabiqul khairat falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri, sio riaa. Mwenyezi Mungu anaangalia hapa, anaangalia hapa. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.